Tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Aliyekuwa rais wa Tanzania hayati John Magufuli amepumzishwa kwenye nyumba yake ya milele nyumbani kwao Chato juzi ya tarehe 26 Machi mwaka huu. Wengi waliowahi kuishi naye na kufanya kazi naye wamejitokeza kusimulia maisha ya kiongozi huyo tangu alipofariki dunia Machi 17. Naye Hussein Salum ni mwenyekiti wa mtaa wa Nyamanoro B maarufu kama mtaa wa Selemani Nasoro jijini hapo. Ni mmoja wa watu wenye simulizi ya kumbukumbu ya kusisimua kuhusu maisha halisi ya kawaida ya Magufuli aliyewahi kuwa mkazi wa mtaa huo wakati akiwa waziri. Hussein Salumu anaongoza mtaa huo tangu mwaka 1994 mpaka sasa. Amesema kama kiongozi wa mtaa anakumbuka tukio ambalo hata alisahau la hayati Magufuli kufika ofisini kwake na kuomba usuluhishi wa mgogoro wa mpaka kati yake na jirani yake. Mwenyekiti huyo anasema, sikumbuki ni mwaka gani, lakini tukio hilo bado litakuwa kwenye kumbukumbu zangu daima. Siku hiyo nilikuwa nyumbani kwangu, ghafla watoto wakanitaarifu kuwa kuna mgeni nje ananiita. Ile natoka nje na kutana uso kwa uso na Magufuli akiwa na walinzi wake na kuniambia ana shida na mimi. Niliogopa, nikahisi kuna jambo baya, ukizingatia wakati huo tayari alikuwa waziri. Nakumbuka wakati huo alikuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. Alisema baada ya kuona hofu aliyokuwa nayo, hayati Magufuli alimueleza kuwa kuna mgogoro wa ardhi kuhusu mpaka umetokea kati yake na jirani yake na kuomba kama kiongozi wa mtaa aende kuwasuluhisha. Maelezo hayo yaliniondolea hofu. Niliamua kuongozana naye hadi eneo la mgogoro na kumuita jirani yake waliokuwa wakivutania eneo la mpaka. Kwa pamoja tulijadiliana na kufikia mwafaka ndani ya dakika 10 tu. Hayo aliyasema Hussein Salum. Akifafanua, mwenyekiti huyo alisema awali jirani yake Magufuli aliyemtaja kwa jina la Hemed Patasi alihisi kiongozi huyo alitaka kutumia nafasi yake ya uwaziri kupora ardhi yake kwa kuongeza eneo la mpaka, ambapo alisema awali Patasi ambaye pia ni marehemu hakuelewa ambacho jirani yake alitaka kufanya. Baada ya kuona vifaa vya ujenzi vikiwemo mawe, mchanga na matofali vimerundikwa mpakani, alihisi jirani yake anataka kutwaa eneo lake. Baada ya mazungumzo na mashauriano, alielewa kuwa vifaa hivyo havikuwa vya kujenga nyumba bali ni ukuta. Baada ya kuelewa hivyo, Patasi hakuwa na pingamizi. Aliruhusu kazi ya kujenga ukuta iendelee bila kuathiri eneo la mpaka. Tunajifunza funzo gani hapo kutokana na tukio hilo? Akizungumzia uamuzi wa Magufuli kama waziri tena wa sekta inayohusika na ardhi kuacha kutumia madaraka yake na kuamua kutafuta suluhu na jirani yake, Salumu alisema kuwa kitendo hicho kilimpa funzo kuwa cheo si chochote bali ni dhamana. Hayati Magufuli angeweza kutumia madaraka yake kuendelea na ujenzi bila kujali hisia wala kizuizi kutoka kwa jirani yake, lakini hakufanya hivyo. Alikuja ofisini kwangu kwa mwenyekiti wa mtaa Kutafuta mwafaka wenye kudumisha amani na utulivu kati yake na majirani. Alitambua, kuthamini na kuelewa nafasi ya serikali ya mtaa. Hili ni funzo kwa viongozi wote. Hayo aliyasema Salumu. Lakini pia aliongeza kwa kusimulia maisha aliyokuwa akiishi hayati Magufuli mtaani na kusema, kwangu binafsi na hata kwa wakazi wengine wa mtaa wa Nyamanoro B, Magufuli alikuwa mwananchi na mkazi wa kawaida, japo hakuwa akiishi hapa kipindi kirefu, lakini yeye binafsi na ndugu zake walikuwa wakiishi kwenye nyumba yake. Walishiriki shughuli zote za mtaa ikiwamo misiba na michango ya maendeleo. Alichanga hata fedha ya tochi na betri kwa vijana wanaojitolea kulinda usiku. Alisema kila mara kiongozi huyo alipofika nyumbani kwake Nyamanoro hakuondoka bila kufika nyumbani kwa mwenyekiti na majirani wengine wa karibu kuwajulia hali. Watanzania wote tumefiwa, lakini sisi wa mtaa wa Nyamanoro B na Chato alikokuwa akiishi tunahisi tumepoteza zaidi. Kwetu hakuwa tu kiongozi, bali alikuwa jirani na mkazi mwenzetu. Aliyasema hayo mwenyekiti huyo. Pia ameongeza kwa kusema, kati ya mambo yaliyotufariji na kuamini viongozi wa mkoa wa Mwanza wanatuthamini ni kitendo cha msafara wa mwili wa Magufuli uliokuwa ukitokea uwanja wa ndege kwenda uwanja wa CCM Kirumba kusimama kwa dakika kadhaa mtaani kwetu kama ishara ya kuagana na jirani na mpendwa wetu. Tukio hilo lilitokea Machi 24, siku ambayo wakazi wa Mwanza na mikoa jirani walitoa heshima zao za mwisho kwa kiongozi huyo. Alisema hatua hiyo iliwapa faraja licha ya kuwa mwili wake haukuingizwa katika nyumba yake. Naye Damian Mukama ni mkazi wa mtaa wa Nyamanoro B amesema mtaa wa Nyamanoro B wamepewa heshima kama walivyofanyiwa wakazi wa Busisi, ambako ni ukweni kwa hayati Magufuli, ambako pia msafara ulisimama kwa dakika kadhaa. Wanatoa shukrani kwa viongozi wa serikali kwa kuwapa heshima hiyo ya msafara kusimama mtaani kwao. Hivyo ndivyo aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Pombe Magufuli alivyokuwa akiishi na majirani zake. Na tumeweza kupata funzo hapo la kujishusha bila kujali wewe ni nani, bila kujali cheo, umri au rika. Mimi naitwa Tausi Khalifa. Hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.